All right, let's switch gears here altogether. And police in Nairobi are probing the death of a 22-year-old woman following a tragic incident at a short-stay accommodation facility in Nairobi's Kileleshwa estate. Now, Consolata Githinji is said to have fallen from the 6th floor of an apartment there.
What's up everybody, manze naitwa Crushal na mimi ndio niko manze. Yes, mimi nazidi kupatia content back to back na hiyo story. Hebu nipeni nduru hapo mbwembwe na yes, hizo vitu zingine mko nazo eh. So yes, naitwa hivyo venye nimesema manze. Na mimi ndio niko manze, karibuni tena katika new episode guys. Yes, new episode guys manze, natumai mu buheri wa afya. Bana, kunanyesha kama kitu kingine. Hii mwaka inafaa tu ibadilishwe jina from 2026 to 2020 rain. Chuma zimi tangu hii mwaka ianze. Ai, not a day goes by kama hakujanyesha. Mvua jua inakuja 2 days, jua inakuja V1s guys. Jua inatokea inasema guys, nimechange mind, inarudi mvua inagonga kama leo bana nimetandikwa na mvua mpaka hadi nauliza Mungu, Mungu, kwani mimi umeniundia mvua yangu personal? Ininyoroshe ndio nipate pesa ninunue gari. Anyway, hiyo sio point yangu. Point yangu ni guys, mbona hii story ya ladies kukufa kwa BNB bado inaendelea? Why, why, why? Hakuna mwaka inapita, hakuna mwaka inapitanga kama ladies hawajakufa kwa BNB. Na hii ni since BNB zikuje Kenya in 1901 guys. In 1901, ever since BNB came to Kenya, every year pale kwa Citizen, mwanamke wa sijui miaka 22 akufa kwenye sijui chumba cha malazi. I guess BNB inaitwa hivyo na kizungu if I'm not wrong. Guys, wanakufa leo, watu hawalani, wanakufa tena. Alafu nimerealize kuna trend in this thing. It's young girls wako between 18 to 24 hapo, wenye bado wako campus. Na before ni get even into more details, wacha ni explain why I think young women wako so vulnerable to this BNB shit. Remember, in dating women kuna kitu inaitagwa hypergamy, na hii waliekewa ndani from the time of evolution. Hypergamy inamaanisha dem hawezi date size yake. Dem ana dating msee ako yuko juu, inaitagwa high sexual market value. Unaona? So udem ako pale hivyo year 1 kampo, year 2, year 3, anaona mi siwezi date comrade man, mi siwezi date comrade bana, mimi niko na mbaba huko nje bana, ananipikingi hapo hivyo na GLE. Unaona hizo standards, hizo standards ndio sasa mademu wanakimbizana nayo pale campus. Wale maboy age mates zao wako zile za niaje bro? Sisi man. Sisi manzi, acha tutafute kwanza value yetu. Alafu sasa pia sisi ikifika time yetu tutacheza kama sisi na mademu wadogo, mademu wadogo manzi, ndio imekuwa the trend. So unapata a young girl of 23 years old mwenye haja develop hapa guys, inaitangwa prefrontal cortex guys. Akili hapa hivi ya logic. Unaona hivyo venye mnashinda mkiwaambia ati mazee kwani madema mlaningi, usiende BNB na mtu hujui. Hiyo ni logic inaongea. Na hao madem hapa mbele prefrontal cortex haikuangi imedevelop, so you can't judge that lady na story na logic. Hata wewe venye uko sahi, venye unajifanya you are wise, when you are that age ushaienda ukaangalia zile vitu ulikuwa una post kwa social media ukiwa around 18 nini, unaangalianga hivi ni cringe guys, ni cringe. Unaanza tu una post kitu ingine, na saa hizo at that moment ulikuwa sawa, ulikuwa unaona you are too mature. Hadi some 15-year old wako like, hey, lady ana posting vitu za maana mazee mse. So hiyo ndio dynamic guys. So these ladies msijaribu kwa judge based on logic. And then these older men wanajua. And what men look for in a woman inakuwaga vulnerability. Sawa? Aya, what else? Femininity.
Utu dem hatujui shit at 23. Wako tu hapo hivyo wana chase, wanaitanga bag. Unaona? So wako vulnerable. Hawajiangalii, hawaangalii ni wapi wanaenda, they don't care, it's life ni YOLO. Unaona? Vulnerability, femininity, na kuna konga na kitu ingine, naivety guys. Wako naive. Now remember, ndio sasa wamefika ile age yenye sasa men wanawa approach. So hawezi lower their standards at your date at their fellow comrades. For comrades watawadate tu ile ya kuwatumia hapa na pale, nisainie, sikuji chuo leo utanisainia. Comrades tu ni wa kutumika hiyo design, but the real kinywero inaenda kupeana huko kwa BNB kwa wababa wa 30 and above years. So kuna hii scenario ya udem anaitwa Consolata Githinji guys. Hii ilikuwa kwa news yenye sasa naongelea saa hii. So umdem ameenda kwa BNB na boys ako 33 years. Remember that's a 10-year difference. Meaning these people grew up in different times. They experienced different things in life. Yenye hata wakikaa chini hakuna kitu ya kuongea. Hasa wakikaa chini, the only thing that is common that wanaweza ongelea ni weather, kasongo na sex. Hakuna kitu ingine. A 33-year-old is a millennial, a 22-year-old is a Gen Z. Yeah? Wamekuwa na different experiences. The millennial guy anaona yako tu mature, anatreat huyu kama mtoto. This other one, Gen Z, anaona hawa baba pia wanao watu wachishe bana. Mi hapa hivi mazee, mi nimekuja mboka, mi nimpe kinywero, yani pe hiyo nini, mi nijikate juu, hakuna kitu tunaweza bonga. Alafu plus hawa zae kazi ni politics na ball. Mazee, mi I just want to have a good time. Unaona? The millennial guy ako like, udem kila mahali, kila kitu lazima apige picha. Ni tukileta food lazima I take photo of the food video, apost kama reel. Anashinda akichukua chukua selfies akifunyafunya mdomo hivi. Udem huyu. So unacheki hizi dynamics haziwakiki fiti. Alafu unapatanga BNB. BNB guys, the wanaitagwa aje hasa? The sponsors wa BNB wanakuwaga married people guys. Married people. Mimi as a single guy, mimi nikipata dem namleta kejani kwangu, mbona nipoteze extra cash nampeleka nini BNB? So married people mazee ndo wanafanya BNB ina thrive. Sawa? So unapata aka kadem kamekuja kupatana na a stranger. Msee mwenye ako na wife but sasa anaona wacha nionje flavor zingine huku nje bana. Unaona? Wanakuja hapo hivyo, mimi sijui ni nini hufanyika. Unapata tu ati dem, kama kwa hii story ati dem, ati oh sijui huyu boys anasema ati aliingia kwa room akakuta huyu dem ati amesimama kwa window nini nini nini, ati akienda kumnini kumuokoa ati dem akaruka. Mazee story hata iada. Alafu hii BNB mwenye alijiandikisha, mwenye alibuki BNB sio yeye mwenye alikuja na huyu dem. Like yo mazee, kwa story sasa tuna blame nani man? Cause hii story, hizi vitu za watu kukufa kwa BNB, we have to sort this thing out. Otherwise the more miaka zinaenda, the more BNB zinaenda zikijengwa. Very soon land itaisha na utasikia sasa tunaanza kubuild zile ma skyscrapers. Wachana na hizi ati unasikia ati sijui 16th floor. Sasa tutakuwa tukiongea mambo ya 30th floor guys. Unaambia msee akiruka kutoka huko juu, si by the time anafika chini amekuwa gas. Amekuwa gas. Na manzi hatutaki kuelekea hapo. Where did we lose the plot? Where did we lose the plot? Ah, cause man, inakuanga so unfortunate. Manzi ya 23-year-old girl barely hata hajaanza life.
Maze mzazi ame waste an arm and a leg kufundisha huyu mtoi. And then hata before hata ajivunia aseme, "Hey, I'm proud of my kid working at ama ako na business fulani," mtoi amededi juu ya kinembe, juu ya kinembe. Cause guys, watu hakuna mtu anaendanga BNB kusoma gazeti ama sijui ku have a meeting. Watu wanaendanga huko purely for one business na ni kinywero, guys. Unaona? So ndio hii story jo, hii story hata huwezi blame serikali, man, huwezi blame serikali, cause manze, kwani job description ya makarao sasa hata imeanza kukua tricky sasa, juu sasa utakuja kuchunga watu wazima wenye wako na ID kwa BNB, ushinde ukisikiza ni nini unafanya ndani, ugonge mlango uingie. I mean, come on man, you can only do so much. So me, as I know it, serikali already ishafanya kazi yake. Ime create a good environment for those people or for those business people to build those BNBs. It may make communication easier for people to meet and mingle. But sasa guys, we are abusing this. We are abusing this. Eh? Alafu mkiambiwa kuna kuja 15 minute city whereby utakuwa unakuwa monitored everywhere you go. Mko like, ah, kuna hizo ni gani? Na mkipewa tu chance like big people, mnaenda mnauana kwa BNB, guys. Man, what is this? Serikali mimi nimewatoa hapo. But hawa wase wana own BNBs. Msi atakuja aje a book BNB and then time ya kuingia sio yeye anaingia? I mean, come on man. Msee amebook alafu si yeye anakuja, another person anakuja with a girl, and you guys are just there comfortable that you've gotten your money. Ah, come on, you have to do something, man. You have to do something. You have to do something, bana, cause this thing is getting out of hand. Eh? Hii kitu huwezi blame any other person apart from the BNB guys. And maybe the ladies. Na nimewambia ladies bado ile logic yao haijakuja, but bado ladies pia, man. Saa zingine man, hata kama ni poverty and chasing the bag, man. Unafuata mtu hujui, unaingia naye BNB, unaenda una dedi huko, wazazi wako wanabaki wakiteseka wakishindwa, huu mtoto ni nini hatujampea? I think social media pia imeharibu kila kitu, but pia hatuwezi blame social media. Oja social, enzi zetu sisi millennials, sisi tuli grow up ile time mazee hakuna masimu, then eventually tukapata tu tukaduda. So communication, ukitaka communicate na dem lazima ufike kwa ground, lazima ufike kwa ground, usuke huo dem. By the time unatoka hapo, you guys know each other, umejua kwao, anajua kwenyu. Hata ukienda naye kejani, at least mnajuana. But hapa social media, DM tu ina pop, "Hey, can we meet?" Ujui hata mtu ni nani. Wewe unaenda tu unaangalia profile picture, unaona post zake, unaona is giving Dangote, na unaenda tu na yeye. Hizi ni vitu tume experience hata na mabeshte zangu bana. Beshte yangu siku moja alikuwa anataka kutest dem yake kama ana cheat. Akasema, "Unajua ni aje, huu dem, hebu acha nitafute another line, a different line ya Airtel, niingie WhatsApp, ni change profile picture, niweke msi ako na suti, ni DM dem yangu, nimwambie, 'You know what, my name is this and so and so and so, and I want to take you out, nini, let's meet at this mall.'" Dem alitokea, dem alitokea. Mse hujui. Yo, but anyway, I'm not trying to blame ladies. I'm just trying to say, man, we need to change as a society, as a government, as a people, we need to change. Unajua, cause hii stuff yote ya dem kubehave hivi ina stem from venye dem amelelewa.
Yo, mi nakwambia mazee, si tumelelewa kwa church bro. Mi nakwambia nimekuja kuvunja uvajo miaka zingine strange, hata siwezi waambia, mtanicheka. Because mazee tuliraisiwa na that fear of God mpaka tuko zile za ukifanya kitu unaona ni kama ukiita dem kejani unaona kama God anakuona, amekuandikia, amekuwekea CCTV hapo. Wasa siku hizi hata waendi church. Na si wa blame, because church pia imechange. Angalia church ya Kanyari. Anaambia hadi dem nini ageuke 360. Mtu kama Marion Naipei ndio anaongoza pale hivyo praise and worship. Church imekuwa all about money, trends. So you can't blame people for kutoka kukosa kwenda church. Church imekuwa diluted. So mazee, it's up to now the ladies, man. Just keep yourself out of this trouble. Keep yourself out of this trouble. Wewe jiulize, mbona huyu mtu akupeleki kwake? Akupeleki kwake kwa nini? Mbona amekuleta BNB? Kama yeye anakupenda hivyo sana venye anakuambia hapo, kwa nini? Mbona asikupeleke kwake? Anakuleta kwa BNB 16th floor na huko. Wewe unaona hadi watu wanapanda lift. Base ni ghost house. Damn man. Naitwa Crushal, na mimi ndio niko mazee. See you on the next one. Adios.